Haya, ndio kama hivyo tena, Shamsia si ajabu ikipanda katika vilele kutokana na kwamba wameiongoza hiyo Shamsia watu ambao ni wakubwa, akina Sheikh Muhammad bin Ayub ambao wamewaacha akina Mushrif na akina Ustadh Muhammad bin Abi Bakari. Haya, sasa tunamkaribisha Almudir Al-Ustadh Sheikh Muhammad bin Abi Bakar ili aweze kutuletea na yeye alichotuandalia, nacho ni umuhimu wa ilmu ya Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man wala. Ma'ashara al-hadirin, uhayyikum bitahiyati al-Islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ba'd, kila ilmu ina umuhimu wake. Mimi insha Allah nataka nizungumze kwa uchache tu kutokana na hali ya hewa ilivyo, umuhimu wa ilmu ya dini ya Kiislamu. Ni nini umuhimu? Katika lugha ya Kiswahili, umuhimu ni maana, ukuu, thamani, kutopuuzwa. Kwa hiyo tukisema ilmu ni muhimu, maana yake ni kitu cha maana, kitu kikuu chenye thamani, kisichopuuzika. Na ni nini ilmu? Au kwa lugha yetu wa Kiswahili, elimu. Au ni nini kujua? Kila kitu kina taarifu yake, kina maelezo yake. Sasa mtu akikuuliza ni nini kujua, basi umkinaishi, umpe maelezo ya kujua ni nini, ambako ndiko tunakuita elimu au ilmu. Az-Zabidi katika Ithafi Sadati Almuttaqin, sharh ya Ihya Ulumuddin, ametaja kwa urefu sana Kwa upeo mkubwa taarifu ya ilmu, maelezo ya ilmu, maelezo ya ujuzi au kujua. Katikayo ilmu au elimu au kujua au ujuzi ni kukitia kitu akilini au kuitia akilini hakika ya kitu. Kwa mfano, ni nini kuswali? Sasa maelezo ya kuswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama ilivyo ile swala, picha yake iko katika akili yako na yale yanayotakikana yote, basi wewe una ilmu ya kuswali, una ujuzi wa kuswali. Imam Ghazali rahmatullahi alayhi katika Ihya Ulumuddin anasema, wamesema baadhi alhukama au baadhi alulama, huyo mmoja katika hao akasema, mimi simhurumii mtu yoyote kama ninavyowahurumia watu wawili, na wahurumia mno. Mtu wa kwanza ni rajulun yatlubu alilma wala yafhamu, mtu ambaye asoma lakini haelewi undani undani wa ilmu, asrari za ilmu, daqaiq alilm haelewi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wetu akipiga chafya aseme alhamdulillah, na ndugu yake amwambie yarhamukallah. Ni kwa nini aseme alhamdulillah na huyu naye ndugu yake amwambie Mungu akurehemu? Aliyepiga chafya anatakiwa ashukuru, aseme alhamdulillah, na ndugu yake amwambie Mwenyezi Mungu akurehemu, akuhurumie. Kwa nini anashukuru? Kwa sababu kupiga chafya ni neema. Vipi ni neemaje? Wanasema kule kupiga chafya kunasafisha uchafu uchafu wa ubongo. Ubongo huu ambao mishipa ya fahamu, kufahamu ambako ndiko kule unakofanyia mambo, unakojiepusha na jambo. Sasa kama chafya inasafisha ubongo, ni neema. Ubongo huu ambao viungo vyako vitachangamka kutokana na kule kufahamu, ni neema. Ushukuru, alhamdulillah. Na ndugu yako akwambie Mungu akuhurumie. Kwa nini uhurumiwa na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu anasema ukipiga chafya viungo vinaachiana katika kichwa chako. Sasa baada ya chafya, Mungu akuhurumie, avirudishe viungo vya kichwa chako kama vilivyokuwa, ili uendelee na kichwa chako kilicho na akili timamu. Kwa hiyo yarhamukallah. Sasa huu ni mfano katika asrari za ilmu, katika undani undani wa ilmu. Sasa huyu mmoja katika hawa anasema, namhurumia sana, sikumhurumiapo mtu yoyote kama ninavyomhurumia anayesoma lakini haelewi. Kwa nini? Kwa sababu ilmu ni muhimu. Na mtu wa pili ni rajulun yafahamu wala yatlub, ni mtu ambaye Mungu kampa ufahamu mzuri, akili nzuri ya kuweza kuelewa, lakini hasomi, hatafuti ilmu. Namhurumia mtu huyu. Halafu Azabidi naye katika Ithafi Sada Almuttaqin anasema amewakaribia watu wawili hawa, mtu ambaye ana ufahamu mzuri, anatafuta ilmu lakini hapati wa kumfundisha. Sasa umuhimu wa ilmu ya dini ni kwa ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Uelewe ibada, ibada ambayo Mwenyezi Mungu atakupenda kwa kuifanya ibada, kwa kuifanya kazi yake hiyo. Ni nani katika sisi asiyehitaji maji? Na kila akiwa safi ndiyo mazuri zaidi kwake. Kwa hiyo maji safi ni kitu kinapendeza, ni kitu muhimu, maji safi. Na wewe kama ukifanya ibada unakuwa safi, unapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu kama yanavyopendeza maji safi kwako, kwa sababu unatekeleza lile liloumbiwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu asema sikuumba majini na watu ila waniabudu. Hapa pana maneno mengi sana, si uwanja wake huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanyi jambo kwa gharal, kwa makusudio, kwa haja. Mwenyezi Mungu hana haja na mtu. Sasa mbona hakuumba majini na watu ila wamwabudu? Sio haja hiyo, sio kusudio hilo. Pana maneno mengi sana hapo, hapa si mahali pake. Na kwa nini wametangulizwa majini halafu ndio watu? Wama khalaqtul jinna wal insa. Kwani singekuwa ma khalaqtul insa wal jinna, kwa nini wametangulizwa majini? Kwa sababu katika hizo sababu moja yao ni kwamba ibada kuna ya siri na kuna ibada ya dhahir, na ibada ya siri ni bora kuliko ibada ya waziwazi, kwa sababu ibada ya siri haina ria, lakini ibada ya waziwazi huenda ikaingiliwa ni kile kinachoitwa ria, kuonyesha watu kwamba unafanya hivyo. Sasa majini ibada zao ni za siri, sisi watu ibada zetu ni za dhahiri, ndio wakatangulizwa majini kwa hekima hiyo. Na ni ibada gani hii? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada kama alivyoielezea katika aya hii baadhi ya wanawazuoni ni kwamba ni kumaadhimisha Mwenyezi Mungu na kuwahurumia waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna sheria yoyote haina hilo. Katika sharai zilizopita, au nikisema niseme katika ambia waliopita, kila nabii katika sharia yake kuna hilo la kumwadhimisha Mwenyezi Mungu na kuwahurumia waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa ibada nyingine zinakhtalifiana. Sisi tuna ibada ambazo wenzetu hawakukalifishwa kutenda ibada hizo, na wenzetu nao wana ibada ambazo sisi hatukalifishwa kufanya hivyo. Sasa sharai hizi zinakhtalifiana, lakini kumaadhimisha Mwenyezi Mungu na kuwahurumia waja wa Mwenyezi Mungu ni amri ya wote. Sasa lazima kufuata sheria ili ujue hiyo namna ya kumaadhimisha Mwenyezi Mungu. Lazima kuwafuata mitume ambao wamepambanua hiyo namna ya kumaadhimisha Mwenyezi Mungu, na hilo halitapatikana ila kwa ilmu. Usome ilmu ya dini, ndiyo hikima ulioumbiwa, umjue Mwenyezi Mungu kama baadhi ya wanawazuoni wanavyosema, ila liyabuduni ila liyarifuni, kwamba sikuumba majini na watu ila wanijue. Asingejulikana, lakini ametuumba tumjue. Utamjuaje bila ilmu? Kitu utakijuaje bila kukisomea? Sasa umjue Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyekuamrisha kumwabudu, ili umjue, ili ufanye ibada sahihi, usome elimu ya dini, upate kufuata yale yanayotakiwa kwa njia sahihi, na upate kuacha yasiyotakiwa Pia kwa njia iliyo sahihi. Mwenyezi Mungu aturuzuku taufik kufuata mema yanayotakikana na kuacha mabaya yasiyotakikana. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wal afwa minkum.